Natoka kwenye mihangaiko yangu, nikiwa na mawazo sana kichwani kwangu. Napeleka nini kwenye familia yangu? Na sina hata mia mfukoni. Huku nikiwa natembea zangu barabarani. Mara ghafla, Range Rover ilifunga breki miguuni mwangu. Alishuka mama wa miraba minne, jeupe limepanda hewani, na ananukia sana utafikiri katoka ujinini. Basi, akaanza kufoka kwa nini nataka kumtia matatizoni. Nikamwomba msamaha na kumwambia changamoto tu za maisha bi mkubwa. Basi akaniachia bahasha, kisha akaondoka zake. Nilipofika nyumbani nilimueleza mke wangu mkasa wote ule ulionitokea. Basi akanipa pole na kuifungua ile bahasha. Ndani tukakutana na namba za simu pamoja na pesa shilingi 100,000 ya Tanzania. Mke wangu alifurahi sana kwa sababu hatukuwa na kitu siku hiyo. Alinipikia chakula kizuri kwa ajili ya watoto wetu na kunishauri nipige hizo namba, huenda nikapata kazi ya kutusaidia kwenye maisha yetu. Nikamwambia nitamtafuta kesho, saizi muda umekwenda. Basi ilivyofika asubuhi nikampigia ila hakupokea simu. Baada ya muda akanipigia na kuniuliza mimi ni nani? Nikamwelekeza na akanikumbuka vizuri. Akaniuliza kuhusu ratiba yangu, nikamwambia naelekea kibaruani kwangu. Basi akaniambia njoo Magomeni Mapipa, nikamjibu sawa. Nikapanda gari kutoka Manzese mpaka Magomeni. Akaja kunifuata na kunipeleka sehemu kwa ajili ya mazungumzo. Kwanza akataka kujua historia yangu ya maisha yote, yaani nilizaliwa wapi, kwa hapa mjini nakaa wapi na ninafanya nini. Pili, nikajaribu kumwomba kazi ili nipate kulea familia yangu kama unavyojua. Ni kijana tu napiga mishemishe, vibarua vya hapa na pale. Hali yangu ya maisha ni mbaya, uchumi wangu haujajishikilia pamoja, umegawanyika na familia inaniangalia mimi. Akaniambia kijana usijali, huku akinishika kidevu, jicho lake lililopakwa wanja likiniangalia kwa matamanio. Basi akaniachia 200,000 na kuniambia kazi umepata, ila kesho utakuja nyumbani kwangu kusaini mkataba wetu. Nikawa na mawazo kichwani, je, ni kazi gani hiyo ambayo anaweza akanipatia? Ukiangalia mimi sina elimu na wala sina ujuzi wa aina yoyote hapa mjini, ila tu napiga piga tu vibarua. Nikaona isiwe shida, nikarudi zangu nyumbani na ile pesa 200,000. Kesho yake nikaenda mpaka Magomeni nyumbani kwake. Kiukweli alikuwa anaishi peke yake kwa ndani, ila nje yupo na mlinzi wake. Nyumba ni nzuri na maisha yake mazuri. Sikutamani kutoka wakati nimeingia kwenye lile jumba. Nilihisi lile jumba ni la kwangu. Nilihisi mimi ndo natakiwa niishi maisha namna ile. Nilijiona kuwa sifai tena kuteseka. Maisha mazuri sasa nipo karibu nayo. Mkataba wetu ulikuwa na vipengele vichache sana. Huku nikizani nitapewa kazi ya usafi au ulinzi. Ila ikawa tofauti. Kazi aliyoitaka niifanye ni kuwa mpenzi wake. Yaani niwe nafanya kile anachokitaka, niwe nakwenda naye kokote anapopataka na muda wowote ambao ananihitaji niweze kuwa karibu yake. Ila alinipa sharti moja tu. Mkataba wake ni marufuku kuwa na mwanamke mwingine tofauti na yeye na mke wangu. Pia atanipa nyumba pamoja na usafiri na kusomesha watoto zangu na kumtafutia kazi mke wangu kwenye ofisi yake. Da, huwezi amini maisha nikayaona marahisi sana na umaskini ndo bye bye tena. Kuwa naye kwenye mahusiano sikuona ishu kubwa licha ya kuwa amenizidi umri mimi kama ni mjukuu wake. Ila niliona sina haja ya kuumiza kichwa katika hilo swala. Lengo langu mimi ni kuishi maisha mazuri pamoja na familia yangu. Basi nikarudi nyumbani kwa furaha na kumwambia mke wangu, umasikini sasa basi. Mateso yote Mungu ameamua kuyachukua ili tukae kwa amani mke wangu. Basi nikarudi nyumbani na kumwambia mke wangu, umasikini sasa basi. Huku nikiwa natikisa mguu. Mke wangu akawa haamini kile ambacho nakiongea. Nikamwambia nimepata kazi ya kufanya usafi kwenye kampuni na wananilipa vizuri. Ila na wewe pia nimekutafutia kazi na watoto watasoma shule nzuri. Niliamua kumdanganya ili asijue lishangazi la Magomeni alichoniambia. Nikamwambia hayo yote ni masharti ya mkataba wetu na kazi ambayo nimeipata. Kwa hiyo natakiwa mimi na wewe wote tufanye kazi, ila wewe utafanya kazi kwenye kampuni nyingine tofauti na mimi ambayo nimeajiriwa. Huwezi kuamini mke wangu alishusha Maombi yote na kumshukuru yule ambaye amenipatia kazi licha ya kuwa hajawahi kumuona. Mahusiano na lishangazi la Magomeni yalikuwa mazuri sana. Mapenzi yetu yalinoga sana. Siku hadi siku, maisha yangu yalikuwa mazuri sana. Hata wale walikuwa wananicheka na kunidharau, waliniona mimi ni Mungu wao. Lishangazi ilinifundisha kila aina ya uchafu kwenye mapenzi. Sikusita kufanya, sababu maisha yangu asije kuwa mabaya, na akanirudisha kule ambapo amenitoa. Mke wangu akaanza kuwa na mashaka na mimi. Kwa maana siku nyingine nilikuwa sirudi nyumbani hata wiki nzima. Na nikirudi nyumbani nakuwa ni mtu ambaye nimechoka sana na siwezi kufanya chochote mpaka mke wangu anitie ulimi kwenye kishimo changu. Sikuwahi kuwa na hizo tabia. Ila tangu nimpate yule jimama la Magomeni, alinifundisha na nikazoea hiko kitendo. Sikusema ukweli kuhusu hali hii, ila ilikuwa tu inaniumiza kichwa sana, ni kwa jinsi gani naweza nikatoka kwenye hii hali, kwa sababu sikuwahi kuifurahia hii hali licha ya kuwa pesa la lishangazi nilikuwa nazitaka. Afya yangu ilizidi kuzorota licha ya kuwa naishi vizuri. Huwezi kuamini, kumbe lishangazi alikuwa ameathirika na anatumia dozi. Nilipomuuliza lishangazi hali yangu akaniambia nakushauri uende na mkeo kwanza kliniki kwa maana huna tena faida kwangu. Sikujua namna ya kumwambia ukweli mke wangu, ila ilinibidi nimwambie. Ila cha ajabu tulipoenda kupima, mke wangu alikuwa mzima na akagoma tena kuishi na mimi, licha ya kujitoa na kuhatarisha maisha yangu ili yeye na wanangu waishi vizuri. Nikapata kujua kuwa lishangazi ni mtu ambaye ameathirika na kazi yake kubwa ni kuhakikisha vijana wote wale wadogo wadogo wanaotaka kuishi maisha mazuri, basi anatumia pesa zake ili kusambaza vile virusi asiugue yeye peke yake. Basi nikachukua uamuzi wa kurudi kijijini kwetu kwa maana sikuwa tena na ishu ya kukaa mjini. Mke wangu alichukua zile mali na sikuwa na haja ya kuzigombania kwa maana alikuwa na watoto wangu. Nikamwachia ili aweze kulea watoto wangu vizuri. Mpaka sasa ninavyoongea niko zangu kijijini najishughulisha na kilimo, ila sitokuja tena kuishi na mishangazi ya mjini. Yaani mimi mahusiano na watu ambao wamenizidi umri sitaki kuyaona, kuyasikia wala kuyasogelea. Hivyo nawashauri vijana wenzangu tujitahidi kutafuta kwa jasho. Maisha ya mjini kama watu wanavyosema lishangazi ukiwa nalo linakupatia pesa, mwisho wake ni mbaya kama mimi nilipoishia.